Nifanye nini ili niweze kurithi uzima wa milele? Yesu anamwambia baada ya kuwa amemwambia zishike amri, na amri za Mungu zipo, tunazifahamu amri 10 za Mungu zipo, amri za kanisa na katika, lakini hapa Bwana wetu Yesu Kristo anamwambia zishike amri, yani usiue, usizini, usiibe. Hizi nimezishika tangu utoto wangu, nifanye nini zaidi ili niweze kurithi uzima wa milele? Yesu akamtazama, na Injili inatuambia kwamba akampenda. Manake aliona kwamba kwa kweli inaonekana na inawezekana kweli yule mtu alikuwa anashika vizuri amri za Mungu. Akamwambia umepungukiwa na kitu kimoja, enenda ukauze vyote ulivyo navyo, ukauze vyote ulivyo navyo, kisha njoo unifuate. Ukauze vyote ulivyo navyo, kisha njoo unifuate. Maana yake achana na hayo mengine yote, unifuate mimi. Ndugu zangu, hapa mafundisho ya Bwana wetu Yesu Kristo kwa yule mtu aliyemwendea na kwetu sote, sio kwamba mali ni kitu kibaya. Mali ni kitu kizuri tu kwa sababu kinatusaidia kufanya shughuli mbalimbali. Lakini mali inaweza kuwa kitu kibaya kama inatufanya tumwache Mungu, kama itatufanya tumwache Kristo, kama itatutenganisha na upendo wa Mungu katika maisha yetu. Tunashughulika na mambo mengi sana. Kwa mfano, biashara. Unaweza kuwa una duka lako au una kioski chako au hata kazi tu nyingine za kilimo. Ukaacha kumtumikia Mungu, ukaacha kwenda kusali, na mara nyingine pengine hata siku ya Dominika wenzako wanakwenda kusali, wewe huendi kusali. Kwa sababu unataka ufanye kile kitu ambacho kinakupatia riziki, kinakupatia fedha, kinakuongezea kipato ili kikusaidie kujikimu katika maisha. Lakini maisha hayo ambayo unataka hii mali wewe ikusaidie kuyaboresha zaidi na yawe mazuri zaidi, ukimsahau Mungu, kama tulivyosikia pia katika wosia ule ambao Yoshua bin Sira ameutoa kwa mjukuu wake, wewe si kitu. Utakuwa huna hekima, utakuwa umekosa hekima, utakuwa umekosa maarifa. Unapaswa kwanza kumweka Mungu mbele kuliko mambo mengine yote. Mungu awekwe mbele daima katika shughuli zetu zote. Tufanye, tushughulike kila tunavyoweza na tutumie fursa kama ambavyo tulipewa mausia hayo jana na askofu mkuu. Tufanye kazi kwa bidii katika kujipatia riziki zetu vizuri kabisa, na lazima kweli tufanye kazi. Na Mtume Paulo anatuambia yule asiyefanya kazi na asile, kwa sababu kutokufanya kazi, kuwa mvivu ni dhambi, tena ni kati ya vile vilema vinavyotusababishia dhambi. Usiwe mvivu, fanye kazi kwa bidii, tushughulike sana, lakini tusimsahau Mungu. Mungu awe daima mbele. Mungu awe ndiye anayepewa nafasi ya kwanza daima. Na katika shughuli hizo zote tunazozifanya, tumuombe Mungu atushike mkono, atuongoze, ili hayo yote tunayoyafanya katika kuyaweka vizuri maisha yetu, kuyaboresha vizuri maisha yetu, yapate baraka yake Mwenyezi Mungu. Yote tunayofanya yapate baraka yake Mwenyezi Mungu. Na hiyo baraka ya Mungu sasa ndio iweze kutuongoza ili hatimaye tunaposafiri katika maisha ya hapa duniani tukafike kwake. Ndugu zangu, tumekusanyika hapa kama familia ya Mungu, sisi ambao ni vijana, kwa nia ya kumtafakari Kristo, kwa nia ya kumtafakari Mungu ambaye ndiye Anayetuongoza katika safari ya maisha yetu ya hija kuelekea kwake. Kristo anatutaka tujitoe kwake kabisa. Anatutaka tumtumikie kwa dhati pasipo kujibakiza. Anatutaka tutoe sadaka ya maisha yetu hadi kujimaliza ili tuurithi uzima wa milele ambao ndio kilele na kiini cha hija yetu ya hapa duniani. Katika kuishi kwetu daima tuelekeze macho yetu mbele, tumtazame Kristo ambaye anatuongoza, ambaye anatuita sisi tumtumikie na hatimaye tushirikishwe utukufu katika ufalme wake. Tumsifu Yesu Kristo.